Kijana sibuka, kijana chapuka, kijana elimu yo mkombozi wako. Kijana jiongeze, kijana jihimize, kijana elimu yo mkombozi wako.
Chambua changamoto, fichua ziwe wito, kijana elimu mkombozi wako. Changamoto iwe siri ya mafanikio, changamoto iwe njia ya kusonga mbele.
Songa, songa mbele, songa.
Elimu mkombozi,
Songa, songa mbele, songa.
usikate tamaa.
Songa, songa mbele, songa.
Kipindi hiki kimetayarishwa na Kituo cha Habari katika Elimu KWARARA, yani KWARARA Media Education Center, chini ya Idara ya TEHAMA katika Elimu, Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, kwa ufadhili wa UNICEF.
Kijana jiongeze, kijana jihimize, kijana elimu yo mkombozi wako.
Bwana Diwani, lakini unakumbuka ile miaka yetu?
Labeka bwana mkubwa. Nakumbuka, lakini unakusudia nini Shawishi? Manake wewe huishi minhaji. Hebu sema ulilokusudia, hebu sema sasa.
Nakusudia hivi, zama zetu bwana Diwani, skuli ilikuwa tunu, humkuti mtoto kutoroka toroka hivi kuzurura zurura, sote tunakwenda skuli wakati wa skuli.
Ehe. Mm. Hakika hakika. Swadakta, swadakta, usemalo ni kweli, lakini naona kama bado hujalisema jambo lako kwa sababu unavyofahamia jina limekusibu wewe. Shawishi, Shawishi kweli, lazima ule mwisho. Hey. Hey, hey.
Sana wewe utani. Nakusudia hivi bwana Diwani, kama tutawahesabu watoto waliotoroka skuli kipindi hiki, kwa kweli ni wengi mno.
Mhm, sema sema. Mm, mm, mm.
Tena ukimuuliza huyo au ukimuuliza mzee wake, utapata sababu kikapu kizima.
Je, si nilikwambia we? We Shawishi, ulilokusudia sasa bado, lakini sasa umelisema. Lakini tukae tukijua siku zinabadilika bwana. Miaka ile mwalimu, mzazi na mlezi walikuwa ndugu, marafiki, walishikana wakashibana.
Ehe. Ewa, ewa, ewa. Na hiyo ndio maana kazi ilikuwa rahisi.
Mhm. Swadakta,
Nyendo za watoto zilidhibitiwa zikadhibitika, si kama leo kila mtu na lake, kama nzi waliotawanyika.
utamaduni umepotea sasa hivi.
Mtihani, mtihani, mtihani.
Mzee na mwanawe, zamani walikuwa watu wakilea kiudugu, mtoto wa mwenzio na wewe wako.
Ndo usasa, ndo usasa, ndo usasa kabisa.
Kwa hivyo bwana,
Lakini usasa utatuharibu.
mimi nakubaliana na wewe bwana Shawishi, lakini kama ni soda sasa ndo ushaifungua kifuniko.
Ehe.
Haya, sasa lete mawazo yako, tunainywa vipi ulivyokusudia?
Kabisa. Aha. Hapo sasa Diwani, mimi nishajitolea.
Haya, lete mawazo yako. Mhm.
Nataka uniunge mkono tu, sababu wewe ni serikali.
Ah, hamna mashaka,
Kwa nafasi yako kiwadhifa ni miongoni mwa majukumu yako haya.
hamna tatizo, hayo ni majukumu yetu.
Lakini kama ninakosea naomba radhi kabisa.
Ndio. Ah, upo juu ya mstari, huna haja ya kunitaka radhi. Na mimi linanikereketa kweli kweli, na huwa nalisema kwenye vikao, nalisema najitahidi kadri ya uwezo wangu.
Na nilijua kwamba wewe, nilijua kama wewe hili lako, ndio maana nikalileta kwako.
Naam, lazima linanikereketa kwa sababu sote wazazi na sote walezi. Hebu kwa mawazo yako, hebu nipe huo bongo wako, tuchanganye na wangu, tunalitatua vipi hili? Tushirikiane, hebu lete mawazo.
Sawa sawa.
Naam, naam, naam,
Sawa sawa. Wazo langu kama upo tayari hasa bwana Diwani,
naam. Ah, la hasha, mimi nipo tayari. Hili letu bwana, si wazazi na si walezi.
basi tufanye hivi.
Naam, naam, lete maneno.
Tuitumie siku yetu moja tu katika wiki.
Sawa.
Sisi tumpitie mtu mmoja au wawili, wasizidi watatu.
Ehe,
Tukae nao kitako, tuwaelekeze hii habari ya utoro, watoto wao ambao watoro na mengineyo.
ndio.
Ndani ya miezi miwili naamini tutalima pori kubwa kweli kweli.
Wewe uko tayari kwa hili?
Si ndio nikakujia Diwani?
Naona una mengi na sasa hivi pirika za maisha, kila mtu na sabini, kila mtu na sabini zake.
Siku moja si nyingi, ndio tunajitolea makusudi. Siku moja. Siku moja Diwani, hebu tulijaribu.
Ah, sawa sawa.
Tumuombe Mungu. Ehe.
Na ningependekeza basi, kutokana na uzito wake hili swali tulianze wiki hii lisijepolea.
Ehe, naam. Ndivyo?
Malipo kwa Mungu, malipo kwa Mungu.
Ehe. Ehe.
Atakayeamua kutunga mkono faua, au unasemaje wewe?
Atatunga mkono. Ehe, ehe. Sina cha kuongeza hapo bwana Diwani.
Basi sawa.
Lakini unajua uzoefu unaonesha kwamba mambo yote ya kheri au mambo mengi ya kheri hutendwa na watu wachache.
Ehe. Kabisa bwana Shawishi, hilo halitaki tochi, ila nimekumbuka kitu kimoja.
Haya.
Kabla ya hiyo siku niende kwa mwalimu mkuu anitayarishie orodha hiyo siku, kwa sababu bila shaka walimu wote watakuwa wanalijua hili swala kinaga ubaga kuliko tunavyolijua mimi na wewe.
Hiyo siku yetu hiyo. Ehe. Hilo kabisa kabisa kabisa.
Kwa hivyo kwa uhakika najua tutapata orodha na tutapata pa kuanzia, tutapata pa kuanzia.
Si ndio mashawishi tu, si ndio unajua tena. Si orodha tu, lakini Nadhani hata umueleze hili dhumuni ya sai shughuli yetu, tuone nao wanalipokeaje.
Naam. Mhm. Eh bwana we.
Ehe.
Sawa bwana Shawishi, mi naona sasa tugawane njia.
Kabisa, wala halipangiwi majiti.
Jua halitusubiri bwana mkubwa. Umeona eh? Tuendeleze mbio zetu za kumfukuza bwana maisha.
Kabisa. Ehe.
Wala hatumkuti.
Bwana we, usiseme.
Tunahangaika tu. Fika jioni hapa ukiulizwa ukipata nini hunacho.
Basi sawa. Tutakuja ona na magharibi.
Basi haya bwana.
Haya, inshallah siani.
Haya, asante.
Mpenzi msikilizaji, mkakati wa Shawishi wa kuwarejesha watoto waliotoroka skuli ni jambo la kupongezwa sana. Lakini ni zipi sababu zilizosababishia watoto hao kuacha skuli? Na je, ndoto ya Shawishi itazaa matunda au kinyume chake? Ningependa usibanduke ulipo hadi upate majibu kwa sikio lako mwenyewe. Tuendelee na igizo letu.
Bikivumbi, mie naona Jumamosi hii nikuage kabisa.
Naam. Ha, za wapi?
Na kijisafari cha mkono tu.
Uishi safari we. Haya basi tutafuatana. Lakini naona kama una kishindo. Basi leo kwa Jumamosi.
Tukifuatana itakuwa vizuri. Maana nimekubaliana na diwani tuanze kuwafuatilia watoto watoro wa skuli mmoja mmoja, tuzungumze na wazee wao na wao wenyewe mpaka tufikie mwafaka, watoto warudi skuli. Wameshakuwa wengi humu mitaani wanazurura tu.
Kwani kazi zimekupungukia sana?
Wala
Siku hizi naona unajitwika zigo la watu, wenyewe wapo na kutizama tu. Likukate mgongo akucheke.
Bikivumbi, usitizame kushoto tu na kulia utizame.
Ehe, nitizame na wapi?
Siamini kama unafurahia kuona vijana wametoroka skuli wanazurura tu mitaani. Hicho siamini kabisa. Wasipokuwa na la kufanya hawa huvumbua kusasanya. Hivyo ndo hulijui hilo?
Nalijua sana. Lakini unanishangaza, maana si hata mtoto hatuna.
Sasa tena si sababu hiyo, haijalishi kabisa. Vijana hawa wakifanikiwa na kuelimika vizuri, jamii imenufaika, taifa limenufaika na limenusurika na mengi mabaya.
Fanya utakavyo. Asosikia la mkuu huvunjika guu.
Bikivumbi, usiniapize hili kama halikufanywa na sie, nani alifanye? Tumuombe Mungu ndo muhimu.
Haya.
Basi haya ndo nishakuaga hivyo.
Kijana zinduka, kijana chapuka, kijana elimu yo mkombozi wako. Kijana jiongeze, kijana jihimize, kijana elimu yo mkombozi wako.
Kwa mgongo huo sijui kama si bwana Shawishi.
Hodi kwa diwani.
Maneno hayakuanguka. Karibu bwana, karibu. Karibu Shawishi, pita bwana.
Asante bwana, asante wa diwani.
Naam, leta habari zako.
Ndugu yangu, siku hazitiliwi maji bwana.
Mhm. Kweli.
Siku hazitiliwi maji diwani.
Kweli hakika.
Basi niambie, tunaanza wapi?
Mhm.
Ile shughuli yetu ndio leo hivyo.
Sasa mimi kwa mawazo yangu tuanze hapa karibu kwa Bihoi.
Lakini umeipata ile orodha?
Orodha nimeipata.
Ehe.
Nimeipata orodha vizuri na kwa bahati nzuri huyu Bihoi ana mtoto na mjukuu wote wamo katika hii orodha.
Hapo.
Mwezi wa tatu huu hawajaenda skuli.
Basi tuanze hapo hapo.
Karibu.
Bihoi, hodi.
Labeka, karibu pite.
Haya, asante, asante.
Bwana Diwani, karibuni, karibuni.
Labeka. Haya,
Haya, asante
Kwema lakini.
asante, asante.
tumefika.
Ah, kwema.
Sana.
Haya, karibuni mkae.
Bihoi, wanakusema vibaya eti uko hoi, kwa hali hiyo ndio uko hoi kweli?
Naam.
Na wewe ujana wako ulikuwa vipi
Bwana Diwani na
Na wewe
we?
wewe.
Ah,
utani bwana.
Ushi utani.
Hebu sema tulilokujia vile.
hujazeeka. Hajazeeka, hajazeeka Bihoi.
Hebu sema tulilokujia bwana.
Haya, asante. Bihoi, tunashukuru kwanza huu mguu wako tumekukuta.
Naam.
Na lililotuleta hapa ni kuhusu watoto wako wametoroka skuli.
Ehe.
Kweli si kweli?
Watoto kweli hawaendi skuli hawa, lakini wana sababu tofauti tofauti.
Basi sawa, sasa ewa, na ndio maana tupo hapa, tumekuja tujue tatizo, tusaidiane.
Ehe, hizo tunazitaka. Ehe. Mhm.
Tujue tatizo, tusaidiane maarifa, watoto wako wapate haki yao ya msingi ya kusoma, au unasemaje?
Sawa sawa.
Ehe.
Haya, tuanze kwa huyu Bwana Taabani huyu.
Ehe.
Huyu ana tatizo la kudumu la uwasho wa ngozi.
Ehe.
He, pole sana.
Kishapatiwa dawa angalau ya.
Nimempaka paka tu, kuna dawa niligaiwa hapo nimempaka.
Haya sasa.
Sasa anapokwenda skuli huyu, wenziwe huwa wanamcheka
Ndio. He, hilo tatizo.
na wanakataa kabisa kushirikiana naye, wanamtenga.
Kwa hiyo wanamtenga.
Kwa hiyo
Kwa hiyo ndo akaamua kuacha skuli, na
hilo tatizo.
Moja kwa moja hendi kabisa.
mimi ndo sina la kufanya tena kwa hilo.
Ah.
Na kwa huyu mwingine, huyu Kifupa huyu, Yeye hana sare ya skuli.
Ehe.
Basi mimi nikaa sina la kufanya, nikamwambia haya kaeni, ndo najichanga changa, unanijua hali yangu. Kwa hiyo najichanga changa, akipata uniform atakwenda zake skuli.
Pole sana. Pole sana.
Kwa hiyo cha msingi huyu walomtenga skuli imemchukia huyu.
Imemchukia.
Na huyu tatizo ni sare tu.
Basi sawa, basi sawa Bibi Hoi.
Naam.
Nadhani diwani tunamsaidiaje?
Ah, tumemsikia, nafikiri tuunganishe nguvu tuangalie la kufanya. Sasa mimi nadhani Bihoi, Jumatatu uje nao wote skuli tukae na mwalimu.
Naam.
Mwalimu mkuu, tukutane na mwalimu mkuu.
Naam. Hapo ehe.
Nitashukuru.
Usio na wasiwasi, tutashirikiana na watoto wetu watasoma.
Naamini watasoma kabisa.
Eh,
Nashukuru, nashukuru bwana diwani. Mimi sina tatizo, lakini nilikuwa sijui nifanye nini. Naona dunia imenielemea tu, niko peke yangu.
Sawa sawa.
Si unajua mume wangu kafariki.
pole sana. Ah, usikumbushe kilio matangani.
Pole pole pole.
Kwa hiyo sina hata la kufanya.
Inshallah.
Mazali mmekuja bwana diwani, nitashukuru kwa hilo mkinisaidia.
Naam, tutashirikiana.
Basi haya, nadhani tukutane skuli Jumatatu hiyo, tukutane skuli, tutalizungumza hili, wala halina wasiwasi, litanyoka
Sie tupo katika majukumu yetu. Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Haya,
tu. Pa kuchanga
Mhm.
asanteni.
tutachanga pa kila ala kuli hali.
Ili mradi lifanikiwe, ili tutafanikiwa.
Kabisa.
Haya, asante, asanteni.
Kuwa na imani hiyo. Mimi nafikiri tutafanikiwa Bihoi.
Kuna jengine?
Tuko pamoja.
Haya, asante.
Haya, asante.
Kuna jengine?
Haya, asante.
Tunashukuru. Hilo tu leo ndo kwa leo ni hilo tu.
Basi karibuni.
Haya, asante.
Haya, asante.
Haya.
Haya bwana diwani. Niambie sasa kwa mtizamo tunaendelea wapi?
Naam, naam.
Tunaelekea upande gani sasa?
Ah, sasa hivi nafikiri tumfuate yule kwa sababu huwa anapita pita pale na kuta vijana pale gereji. Kwa hivyo tumfuate huyu bwana fundi Kipara naye huyu tukajue pale Mwembeni pale.
Fundi huyo hapo chini ya mwembe.
Haya basi nafikiri twende pale sasa hivi.
Haya.
Haya sawa.
Kwani tunao wale wameenda katika orodha wa watoto ambao wana yeye?
Wamo wamo. Na pale huwa nawakuta vijana wa skuli wa pale wapo gereji pale Mwembeni.
Watoro hao. Basi haina. Tulia, basi tulia, tulia inshallah.
Wapo. Mhm.
Lakini tuende kwa ufundi, yule bwana anajifanya mkali mkali.
Ah, tutakwenda naye kibusara. Muhimu tufanikiwe lile tu.
Kabisa ndio hilo, hilo ndio nataka kukuhadharisha hilo.
Basi haya, twende zetu basi.
Yule bwana anajifanya kifua yule bwana.
Haya. Twende zetu, twende zetu.
Fundi Kipara, habari ya asubuhi.
Hapa kwema kabisa, sijui mtokako.
Fundi.
Sio tunashukuru bwana.
Hapa ndo naona pana tafutani, maana panalia nyundo mtawalia. Huko alhamdulillah tunashukuru nako kadha.
Hiyo kawaida tu hapa.
Ndo gereji.
Unajisikiaje lakini fundi? Lete habari.
Ah, nashukuru, sijui nyinyi.
Naona
Habari za kazi.
Vizuri kabisa.
vijana wanaendelea na kazi.
Wanaendelea vizuri hawa.
Inshallah khair, inshallah khair bwana.
Sawa sawa. Sasa fundi bwana, fundi Kipara, tuna kadhia ndogo kidogo hapa. Tunaomba tushirikiane, tusaidiane, tuitatue hii kadhia.
Bwana, letu liwe letu.
Lipi hilo? Hem, tusogee huku tusikilizane kwanza.
Haya haya. Usishtuke fundi, usishtuke fundi. Fundi bwana, hapa sisi tuna orodha ya watoto ambao watoro wa skuli.
Naam.
Lakini tulipoiangalia vizuri, kumbe kuna watoto watatu unao hapa gereji, unawafundisha kazi ya ufundi. Ni jambo la kupigiwa mfano.
Ndio nao miezi 6 hapo tena.
Naam, ni jambo la kupigiwa mfano, walakini wake ni mdogo, tuna ni jambo la kuzungumza likesha.
Ndio.
Tukalipatia njia, alhamdulillah.
Sawa sawa. Bwana diwani, naona kama mnanitafuta sasa hivi.
Hapana.
Skuli wanasema hawafahamu kitu hawa.
Au watoto?
Hapa hiyo miezi 6 tu niliwafundisha kazi, washelekea hawa.
La haula.
Ehe.
Nategemea na wanafurahia 5,000 ya kila siku.
La
Ehe.
Wasaidiwe vipi mnataka?
haula, la. Sawa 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 sawa, upo sawa, sisi hatukinzani na wewe, lakini bwana Kipara, mimi binafsi nikupongeze kwa msaada wako, ila tu hawa vijana watatu hawajavuka elimu yao ya lazima.
Ehe. Ndo hao.
Ukiwaajiri hapa, basi ni kosa kisheria. Katika hali moja ama nyingine, unaweza kuingia katika mashaka bwana.
Naam, litakuja kutia matatizoni. Litakuja kutia matatizoni bure.
Sasa mnataka nini kwa ninyi?
Tunachokitaka sisi hawa vijana warudi skuli.
Nashindwa kujua sasa mnachokitaka nyinyi.
Ehe.
Mimi sijawaajiri hawa.
Ndio.
Ninachokifanya ni kuwafundisha kazi tu.
Na tunakupongeza kwa hilo.
Na wanaondoka na 5,000 au zaidi kila siku.
Na ndio inawashughulisha hiyo 5,000.
Na wanafurahia sana. Au mnaonea choyo?
Ah, si choyo, muda wao bado, muda sahihi
Sio choyo, sio choyo.
Hamna jingine, mnaonea choyo
haujafika.
Hili
tu.
Hamna choyo kimoja bwana.
fundi nisikilize. Hili fundi tunakulinda wewe. Endapo watalijua wenyewe hili, wewe utakuja kuingia hatiani.
Hakika.
Hamnilindi, mnaharibia kazi hao vijana.
Litakuja kutia hatiani. Lakini wao wanatizama hiyo 5,000 yao hiyo. Kwa hiyo skuli wamekata kabisa. Sasa cha msingi sisi na wewe tutizame mbele zaidi. Inawezekana
Naam,
walihisi uko skuli, walihisi wanatengwa hawa.
upo sawa bwana Shawishi, ndio.
Unaona? Ndio maana wakatoroka. Na ndio wametoroka skuli.
Sisi tunashukuru kwamba angalau unao unawaendeleza, unawasaidia.
Au mnaonea choyo?
La hasha fundi, sisi tunakulinda wewe.
Ah, munilinde kwa hivyo.
Sadakta.
Hawa watoto kimsingi hawajajitambua kabisa. Wao wanatizama shilingi tu hawa.
Wajitambue vipi mnataka? Wajitambue vipi kwa mfano mnavyotaka
Haki yao ya
Sasa
nyinyi?
msingi sasa hivi, haki yao ya msingi sasa hivi watoto ni kusoma.
nakwambiaje fundi?
Walikuwa hawajui kitu
Ehe.
Kuna maisha baada ya gereji.
walipokuja hapa hawa watoto.
Wao wanatizama 5,000, 5,000 si ya msingi kwa sasa.
Sasa hivi wanajua kila kitu kuhusu gereji hawa.
Nakubali sana na sisi tunashukuru kwa hilo. Lakini sisi na wewe tutizame mbele. Inawezekana walihisi labda wanatengwa skuli hawa.
Mlivyokuja tu mlijua kama mna biashara nyinyi.
Hawafahamu. Hapana fundi, hapana fundi. Wewe fundi wetu bwana, tunakuamini.
Ndio hivyo hivyo.
Inawezekana hawa walihisi wanatengwa huko skuli, pengine wanatokea Watiro, lakini ehe, na naamini unawaamini.
Na ndio maana nikawafundisha kazi hao kwa sababu mlikuwa mnawatenga skuli.
Sasa lakini wakishatoroka skuli hawa itakuwaje? Tunachoshukuru kwamba angalau wewe unawaenzi, unawaendeleza na ndio jumla ya elimu.
Kweli kabisa.
Sasa naomba fundi jitahidi, punguza jazba.
Elimu waliopata sio ndogo hapa.
Naam.
Mbali ya hivyo, fundi, mimi nashauri tu kwa faida yetu sote na kuomba ukae nao vijana, ukae nao kitako na hakika wanakuamini, wanakusikiliza.
Ndio. Kweli kweli wananisikiliza
Kabisa kabisa. Madhali fundi wao.
Waruhusu waendelee skuli.
sana hawa. Nitakaa nao na nitawashauri vizuri tu.
Siku za mapumziko basi sawa, siku za
Na nina hakika watarejea skuli hawa.
Hilo ndio la msingi.
pumziko unaweza ukaendeleza lazima
Watakuja Jumamosi na Jumapili, nitawaendeleza ujuzi.
Ehe. Haswa. Hapo sawa.
na wakimaliza tu elimu yao ya lazima basi ruhusa, hata kuajiri unaweza kuajiri, au unasemaje kwa hilo fundi?
Basi sawa, nimekusikieni.
Kabisa kabisa. Ehe.
Nitajitahidi kwa hilo, kuwashajihisha na watarudia skuli kama kawaida.
Ehe.
Sawa, tunashukuru na sisi.
Hilo ndio lengo letu, sio ndio safari yetu nzima.
Ah, sawa.
Ehe. Fundi, haya sasa basi tuagane. Tunashukuru sana kwa ushirikiano wako, naamini umetufahamu.
Nakushukuruni pia na mimi.
Ehe. Wasisitize hawa Jumatatu wafike mapema kabisa, wala wasio na wasiwasi.
Ah, msijali kwa hilo.
Huko hakuna adabu, hakuna jengine, huko salama kabisa.
Hawa wangu wenyewe hawa. Wangu mwenyewe hawa.
Ehe. Watoe wasiwasi kabisa kwa hilo. Sisi tutapokea, tutaungana na walimu mpaka waendelee na mambo yao.
Wananisikiliza sana tu hawa. Sawa, nimekusikieni vizuri tu.
Utoro bwana, utoro tatizo.
La msingi tushirikiane tukulifanikisha hili.
Sawa sawa, hamna tatizo.
Asante.
Haya, karibuni.
Haya, asante. Bwana Shawishi.
Oh.
Sasa nafikiri tuagane Jumatatu tufike mapema skuli.
Na lazima tufike sie mwanzo.
Na naona tumepata mwanzo mzuri wa kuanzia.
Kabisa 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 kabisa.
Asante sana, ushawishi wako umesaidia sana. Wala usiwe mwisho, huu uwe mwanzo tu, usiwe mwisho. Ndio nikakwambia pale awali jina limekusibu wewe Shawishi.
Kabisa utoro bwana.
Shawishi linakufaa jina.
Kabisa kabisa.
Na maana yake tumepata pazuri pa kuanzia.
Bwana utoro.
Kwa hapa tulipofikia, tunaweza tukalivusha jahazi ng'ambo ya pili.
Tena bila mrama kabisa.
Utoro kwa vijana itabakia historia tu.
Tukiliweza hili?
Naam.
Yaani
Na tutaliweza, tushacheza ngoma kubwa kubwa, si tushinde hii.
Basi haya, japo magharibi tutakuja kukutana inshallah.
Haya, asante. Haya, asante, asante.
Mpenzi msikilizaji, naamini juhudi za wakereketwa umezisikia. Changamoto nazo ni sehemu ya maisha, na kutatua changamoto kumbe pia ni changamoto. Ile tumesikia vijana walipotengwa wakaamua kujitenga kwa kutoroka skuli. Usiache kufuatilia mfululizo wa vipindi hivi vya Tuwe Nawe ili uvune faraja. Kwa heri.
Kijana sibuka, kijana chapuka, kijana elimu yo mkombozi wako. Kijana jiongeze, kijana jihimize, kijana elimu yo mkombozi wako.
Chambua changamoto, fichua ziwe wito, kijana elimu mkombozi wako. Changamoto iwe siri ya mafanikio, changamoto iwe njia ya kusonga mbele.
Songa, songa mbele, songa.
Elimu mkombozi,
Songa, songa mbele, songa.
usikate tamaa.
Songa, songa mbele, songa.
Elimu mkombozi,
Songa, songa mbele, songa.